Satan boy. Satan. Umefuata nini tena nyumbani kwangu? Na kwa nini unakuja bila taarifa?
Bishop, nyumbani kwangu kimenuka. Mke wangu hataki kusikia chochote wala hataki kusikia habari yoyote kutokana na tukio nilomfanyia. Sina furaha kabisa na ndoa yangu Bishop.
Unadhani solution nini?
Naomba uinusuru ndoa yangu Bishop, na si vinginevyo.
Joshua, kati ya ndoa na fedha ni kitu gani ambacho kina thamani kwenye maisha yako?
Na vihitaji vitu vyote Bishop, maana ndoa pia ni furaha ya maisha yangu.
Joshua, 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 I say. No. Joshua, sheria namba 17 kati ya sheria 53 za ulimwengu ambazo nimekufundisha, nasema nini juu ya maisha yetu?
Nisimwamini binadamu yoyote, natakiwa nijiamini mimi mwenyewe. Nijililie mimi mwenyewe kwa sababu hakuna atakayelia kwa ajili yangu. Niipende nafsi yangu kwanza kabla sijampenda mtu mwingine. Lakini pia fedha ndio suluhisho la mambo yote hapa ulimwenguni.
Unadhani kuna haja ya mimi kuongeza neno hapo?
Doris, shoga yangu, pole. Hapo kweli ba mchungaji amekosea. Lakini mimi nawaza inawezekana kuwa ni lengo baya lolote. Ukizingatia ni mtumishi wa Mungu, hawezi kuwa na mambo ya kidunia. Sasa hapo kilichobakia shoga yangu ni wewe tu kuamua kuwa na Jacob moja kwa moja. Na isitoshe, hii leo ninavyoongea na wewe alikuwa anakutafuta kweli yani. Yaani inaonekana ni jambo la muhimu sana kuongea na wewe.
Monica, kwa hali niliyokuwa nayo mimi siwezi kuonana na Jacob. Naogopa, nina wasiwasi sana.
Wewe naye ushaanza. Sasa wewe hapo kigumu kiko wapi jamani? Kuna changamoto nyingine zaidi ya uliyoniambia?
Tangu mchungaji anifanyie lile tukio, damu hazikuwahi kukata mpaka hivi tunavyoongea hapa sasa hivi. Hebu niambie hapo mimi nawezaje kuonana na Jacob? Sitamani hata kumuona.
Ili kweli ngwengwe.
Karibu.
Oh.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Nzuri, za kwako?
Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa samahani shemeji. Hivi mke wangu alikuletea ule mzigo wa fedha ya mchezo?
Kale tayari alileta.
Oh, nashukuru sana. Shemeji, nimeona nije nikuone, lakini nina shida kidogo shemeji. Nilikuwa ninaomba unisaidie kuniazima kama 5,000 hivi. 5,000.
Ah, Pasta. Sasa wewe ndugu yangu, mimi ningekupa shilingi 5,000 utaitoa wapi ili unipe?
Shemeji, nitakurudishia, naamini Bwana atatenda utukufu wake na mambo yatakwenda vizuri. Nitakurudishia shemeji yangu, hakuna shida.
Yaani we pasta, kila muda kuanzia asubuhi mpaka jioni, we na Biblia mkononi, Biblia na wewe na Biblia. Kazi hutaki kufanya. Unazunguka tu na Biblia kila sehemu. Halafu nikupe shilingi 5,000 jamani. Si ndio nitasugua njia kila siku nakuja kutafuta hiyo 5,000 kwako? Kwa kweli mimi siwezi nikakupatia hela ndugu yangu. Yaani kutembea tembea tena kuja kumdai mtu nishachoka. Hata siwezi kwa kweli. Kwa hilo utanisamee tu bure.
Basi hamna shida shemeji. Bwana Yesu akubariki sana.
Pole.
Barikiwa.
Baba, Bwana Yesu asifiwe sana baba.
Amina. Habari ya uzima,
Salama sana baba.
unaendeleaje?
Salama.
Karibu.
Asante. Samahani baba, nimeagizwa na kanisa kukuletea sadaka pamoja na zaka.
Ndio. Oh.
Hivi hapa baba.
Ah, wow. Asante sana na Mungu aendelee kubariki sana kwa uaminifu wako.
Amina baba.
Basi ubarikiwe sana. Utamwambia wazee wa kanisa kwamba nimepata.
Samahani baba, nina taarifa mbaya sana ya kifamilia. Mamangu ni mgonjwa, hajiwezi. Kwa hivyo nilikuwa naomba baba, kama hutojali, unisaidie walau shilingi 2000 tu nikamwone mamangu.
Mwanangu, kwanza ni jambo zuri. Natamani nikupe fedha ya nauli na fedha kumtibia mama yako. Lakini mwanangu, nitakapokupa fedha nitakuwa nakosea maandiko, lakini pia nitakuwa nakosea sheria za ulimwengu, kwa sababu maandiko matakatifu, ukifungua kile kitabu cha Mathayo 13 ule mstari wa 12 unasema kwamba yeyote mwenye nacho ataongezewa maradufu na atajaziwa tele, basi yule asiyekuwa nacho hatanyang'anywa hata kile ambacho anacho. Umenielewa mwanangu?
Kweli baba.
Umenielewa vizuri eh? Lakini pia sheria ya 21 katika zile sheria za ulimwengu nasema usiweke pesa mahali ambapo hapana pesa. Tafsiri yake ni nini? Fedha inakwenda mahali kwenye fedha. Unapoweka fedha mahali ambapo hapana fedha, maana yake unakwenda kuipoteza. Sasa wewe hauna fedha, napochukua fedha yangu na kuweka kwako, ninakwenda kuipoteza. Haiendi kuniandikia mema mbele za Mungu. Unanielewa vizuri mwanangu eh?
Nakuelewa.
Lakini pia nikuongezee hata ile Mithali 6 mstari wa 9 unasema kwamba unaukumbusha unakwambia ewe mvivu utaamka lini? Kwa maana umasikini utakuja kwako kama mwizi. Maana yake umaskini utakufuata taratibu taratibu. Hii inatufundisha namna gani ya kufanya kazi. Kwa hiyo usipende kuomba fedha mwanangu, bali fanya kazi ili upate fedha. Unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa baba.
Unanielewa vizuri mwanangu eh? Imekuingia hiyo eh?
Kabisa.
Sasa mimi cha kukusaidia ni kukuombea wewe, nikuombee ili Mungu aweze kumponya mama yako. Haleluya, ili uende kwa amani. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya kijana huyu, mbariki huko aendapo, aweze kupata fedha kwa ajili ya nauli za kumsaidia mama yake, fedha kwa ajili ya matibabu ya mama yake, lakini umbariki na umpe roho wepesi huko alipo aweze kufika salama, na umponye mama yake. Naomba hayo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.
Amina, amina.
Basi nenda kwa amani mwanangu.
Asante Bishop.
Amina. Vijana waaminifu mnatakiwa sana kwenye kanisa. Haleluya.
Amina.
Asante sana.
Amina, amina baba.
Basi salimie sana.
Asante.
Asante kwa uaminifu wako.
Asante baba.
Hivi unajisikiaje kutokana na hali ninayopitia mimi? Unahisi kama napata raha sana? Ikiwa hali ninayopitia umenisababisha wewe mwenyewe kwa makusudi kabisa. Unihurumii? Mbona unithamini? Na sijui ulikuwa na malengo gani kwa kunifanyia hivyo. Alafu unajiita mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa aina gani? Huna huruma na mimi, huna huruma na mke wako. Nateseka, naumia. Jaribu kunihurumia basi.
Hivi haya ni maisha gani niliyoyachagua? Huu ndiyo ninayostahili. Mke wangu anateseka na milango bado haijafunguka, lakini natakiwa kusimama na sheria ya 17 ya ulimwengu. Niipende nafsi yangu kwanza kabla ya kumpenda mtu mwingine, na fedha ndio suluhisho la mambo yote hapa ulimwenguni. Kuwa mvumilivu, kila kitu kina mwisho wake, na huu ni mchakato wa lazima ambao tunapaswa kuupitia. Ni mchakato wenye faida kubwa sana mbele yetu.
Mwenzangu mchungaji sikatoka hapa. Eti ananiomba nimsaidie shilingi 5,000.
Na ukampa kabisa.
Ah, wewe mjinga kwenda sio kurudi, shoga yangu. Mimi sijampa. Ilivyo ngumu hivyo mimi 5,000 haraka haraka tu naitoa wapi? Hata sijampa. Maana najua hata nikimpa ataitoa wapi anirudishie.
Yaani ingetokea ukampa, ningekuona ni watu ambao hawana akili hapa duniani.
Ah, kia Mungu.
Sasa kama unavyonijua Monica, nikija hapa nakujaga na majambo. Nimekuja nalo leo la moto.
Maana nakujua tu Monica wa majambo, majambo yake mjini. Ngoja nikae vizuri unipe, maana mchuzi wa mbwa unanyoka bado wa moto. Niambie.
Shoga yangu mamchungaji. Mamchungaji mwenzangu ana changamoto.
Mbona unanitisha?
Oh. Doris ampata period ambayo haikatiki.
We Monica. Au mchungaji kamfanyia tego? Maana alivyotoka na Jacob hiyo mara moja tu ndo limemkuta hili. Sio mchungaji kweli huyo?
Hapo kwenye tego mwenzangu sina uhakika.
Lakini alivyokuja pale nyumbani kwangu akaniambia eti mume wake alimtoa nywele za sehemu zake za siri. Toka siku hiyo mpaka leo.
Sasa kiko wapi? Nimekwambia mimi, yani nimehisi tu atakuwa ni mchungaji. Si umeona? Anamtoaje nywele zake za siri? Sehemu za siri unamtoaje mtu nywele? Alizipeleka wapi? Tego tayari kashamtuka kamkuta mtoto wa watu kizima anahangaika nacho. Jamani watu, afu eti ndo anaenda kanisani kila siku, haleluya, Bwana asifiwe. Umeona? Nijikaliage tu hivi hivi, nisiende na cha kanisani wala nini, bora tu nikae hivi hivi mpagani.
Yaani mimi mwenyewe nimejikaza tu kwa sababu ndo shoga yake. Sasa sijui yuko ndani na mume wake inakuwaje. Ananuka vibaya.
Jamani, dada wa watu.
Jita halif kasli almal lihani atun sadam halkatum
Kana arifa naga tadil lakini laisa tatilta daba alayya watabdikan kataflil adhil alhumul lauluha wa arju anta tarahmi lianna alusum waladani sahlani hatta law kana qalilani aljuman tartarami
huli hal haif hal kutum hal khatam
adifu bidata ayamin ludafia.
Allahum yahumin alhaumin.
Ha. Basi usifiwe baba mchungaji.
Amen, ubarikiwe sana.
Amina. Kwema lakini.
Kwema, naona uko unatembea tembea kidogo.
Bwana.
Ah, Mungu mwema.
Kabisa.
Naam.
Vipi uko nyumbani mama mchungaji anaendeleaje?
Ah, tunamshukuru Mungu. Mama mchungaji hajambo na mambo yanaenda vizuri kabisa kifamilia.
Una uhakika yuko poa?
Ya, mama mchungaji hajambo na tunaendelea kumtukuza Bwana katika yote na tunaendelea kumtumikia Mungu pia. Kwani kuna shida gani?
Kuwa na huruma. Yule mwanamke anahangaika kwa ajili yako. Sasa nikusaidia kulipa kodi wewe au nadhani hatujui? Wewe kwa mafikiri yako nadhani hiyo pesa alipata wapi? Kama sio kwa huyo Jacob ambaye unamuonea wivu. Shemeji, wewe saizi hutakiwi kuwa na wivu. Jitafute kwanza. Ukishajipata anza kumuonea wivu mke wako. Kwa heri.
Nisaliti Jacob. Kwa Jacob, Jacob.
Safi tu. Sasa wajua Monica, siku hizi umebadilika sana, umekuwa kinyume na Mungu, kanisani sikuoni, afu ukizingatia ulikuwa shemasi mwaminifu sana. Hebu nieleze una shida gani?
Abeli, mimi sasa hivi sio miongoni mwenu tena, kwa sababu siamini kitu ambacho nyinyi mnakiamini.
Una maana gani?
Unajua sasa hivi wachungaji wengi wamepoteza sifa ya utumishi kutokana na tabia zao, na sidhani hata kama hizo tabia zao pia zinapendeza mbele ya Mungu.
Ni kama tabia gani hizo Monica?
Wamekuwa na miujiza ya uongo, majivuno, ubinafsi, mbaya zaidi hata mienendo ya tabia zao. Wamekuwa wazinzi, wamekuwa na tamaa ya fedha pia. Hivyo sidhani kama naweza kuwa miongoni mwenu tena.
Nimesikia umesema ubinafsi, una maana gani?
Maana yangu ni hii Abeli, wewe ukienda kanisani unatoa pesa, na hiyo pesa ambayo unaitoa inamsaidia mchungaji kwenye chakula, hata akiumwa pia.
Hiyo hiyo ndio inamtibia. Lakini wewe ukiumwa anaishia kukuombea tu na akuchangii hata hela kununua dawa. Na akitoka zake kanisani anapanda kwenye magari ya kifahari, yeye na mke wake. Akikukuta njiani hakupi hata lift. Na hata utapokuwa na njaa akusaidii pesa ya chakula. Zaidi na zaidi atakuombea tu na kukuacha zako. Hivyo mimi nimeshaamka sasa hivi, siwezi kuwa miongoni mwenu tena.
Sitaki kujua chochote, sitaki kujua unaelekea wapi. Nataka kujua Jacob ni nani.
Jacob?
Yes, umenisikia vizuri. Naomba uniambie Jacob ni nani na si vinginevyo. Doris. Doris. Unakwenda wapi? Ina maana mimi kukuuliza Jacob ni nani, tayari unaondoka kwa hasira, unapoelekea ni wapi?
Ninapokwenda hapa kuhusu,
No, Doris. Pananihusu kwa sababu wewe ni mke wangu. Lazima nikuulize unaelekea wapi tafadhali. Ishu ya kukuuliza Jacob ni nani isiwe sababu ya wewe kuondoka kwa hasira. Niambie unakwenda wapi na Jacob ni nani?
naomba usinifuatilie tena, usitake kunifuatilia kabisa. Unataka kumjua Jacob ni nani?
Ndio.
Niondolee kwanza maradhi ulioniwekea, la sivyo sitaki unifate fate na sitaki uniulize naenda wapi.
Okay, sikia. Hebu twende nyumbani kwanza tukazungumzia masuala nyumbani. Kwa sababu kuongelea hapa barabarani haina afya ya kifamilia. Tafadhali turudi nyumbani Doris, tukayazungumzie nyumbani.
Huko nyumbani utarudi mwenyewe, achana na mimi tena, usinifate, niache.
Doris. Doris, Doris.
Kijumbe, ndugu yangu, hapa unavyoniona hivi nina matatizo makubwa, na atakayeweza kunisaidia kwenye tatizo langu ni wewe peke yako, hakuna mwingine. Nimekuja hapa, nahitaji msaada wako ndugu yangu. Hapa nilipo naumwa, nina tatizo kubwa sana, sina pesa ya kwenda hospitali. Naomba unikopeshe pesa kidogo tu niende nikajitibu maradhi yangu, halafu baada ya kupona nitakuja kukurudishia pesa yako. Please, nakuomba
Unaumwa nini ndugu yangu? Maana sikuelewi. Nini kinakusumbua?
nisaidie kwanza nilichokuomba, halafu baada ya hapo nitakuja kukueleza maradhi yangu.
Alafu wewe si upo na Jacob wewe? Na Jacob ana uwezo kabisa wa kukusaidia. Si mwambie akusaidie.
Kwa sasa hivi siwezi kuonana na Jacob kutokana na tatizo nililonalo. Wewe nisaidie tu kwanza, baada ya hapo nitaonana naye. Nikipona atanipa hela, nitakurudishia.
Haya, sasa hivi kwa kuwa upo na Jacob na uwezo wa kukupatia hela, lakini ingekuwa kipindi kile aka msingejaribu. Haya. Shoga yangu mimi hela hii hapa nakupatia 20,000. Ukiileta leta 25,000. Maana unajua ndio hela yangu ya biashara hii mjini hapa shoga yangu. Usije nikalala njaa.
Hata usijali mwenzangu, usijali kabisa. Ninakushukuru sana, ninakushukuru mno. Yaani ulichonisaidia siwezi kukusahau.
Oh my wife. Karibu sana nyumbani kwako bibi.
Hapana. Kwa nini umenifanyia hivi?
Kwa nini hujaja kunipokea? Why? Why you didn't come to receive me? I've been waiting at the airport for 4 hours and I don't see. I didn't see anyone.
Ah, mke wangu, unajua najua kabisa kwamba itakuwa nikufuate, lakini nilikuwa na kikao, ikalazimu kwanza nimalize kikao and then nikufuate, na kama nitachelewa nikawa najua tu kwamba wewe siwezi kuacha kikao kuja airport, kwa sababu najua nyumbani napafahamu. Hata mimi nisipokuja wewe utafika tu. Kwani kuna shida gani mke wangu? I'm so sorry my baby.
Kikao. Kikao na mimi, which is very important for you. What?
Ah, mke wangu, kwanza I'm so sorry honey.
No.
Naomba unisamehe sana kipenzi changu, lakini najua wewe ni muhimu sana, ila kikao pia ni muhimu kwa sababu ndo kinatengeneza mustakabali mzima wa maisha yetu. Mimi na wewe tunaishi vizuri kwa sababu ya vikao ambavyo unahudhuria kila siku.
Every time we get in argument because of your job. I'm not meaning for you. I'm meaningless. It is okay. Nimekuzoea.
No baby, hebu usizungumze hivyo tafadhali. Sawa baby.
No.
No baby.
Please.
Okay.
Take my bag. I left it in the car.
Okay, nitakuta chumbani.
Okay. Mume wangu, mbona umejifungia muda mrefu chumbani? Kuna tatizo lolote?
Ah, hapana mke wangu, wala hakuna tatizo lolote, isipokuwa nipo tunafanya ibada.
Ibada? Ibada gani? Ibada bila Biblia? Biblia zote ziko chumbani. Alafu kwa nini unafanya ibada peke yako na mimi nipo?
Hii ni ibada kwa ajili yangu mimi, na kama ingekuwa wote ndio nitakiwa, basi ningeshirikisha tu. Kwa hiyo kuwa na amani, wala usio na wasiwasi wote bibi. Acha nimalizie and then tutajua ni pamoja.
Okay, kama ndio hivyo, mimi niko chini.
Sawa.